Jesus, Jesus. Mumu not too much.
Baby, kwani mke wako akufanyagi hivi?
Alikuwaga ananifanyia zamani wakati bado tuko wachumba. Lakini tangia nimuoe, hamna kitu kabisa.
Pole. Itakuwaje? Kwani nyie mnaishije? Unapata raha kweli baby?
Kiukweli Nyota, mimi na mke wangu sasa tunaishi kwa mazoea tu. Lakini yale mapenzi ya dhati kabisa yale ya kubembelezana, kufanyana hiki na kile hayapo. Yaani tunaishi kama tuko Somalia. Muda wote kinawaka.
Jesus.
Usijali baby. Vitu vyote ambavyo vipati kwa mke wako utavipata kwangu. Tena kwa wakati. Mimi ndo Nyota. Sawa baba.
Unaanza kunipa tumaini jipya kabisa.
Sema kimeumana.
Nani, hebu msikilize. Mtumishi.
Bwana asifiwe.
Milele amina. Vipi, kuna shida?
Shida ipo na tena kubwa sana. Mkeo nimemwona nyumbani kwangu akiwa anaongea na mke wangu huku ameshika shanga. Anaonyesha ni mtu mmoja mwenye hasira sana. Sijajua kwako huko kukoje.
Kwani wewe inakuhusu nini? Kwani ukiwaona ukakaa kimya ungemeguka wapi? Na baba una tabu. Kuharibiana tu stori za watu.
Mtumishi, hebu nenda kafuatilie, alafu itakavyokuwa utakuja kuniambia. Mimi bado nipo hapa.
Okay, anyway.
Vipi mamtu? Kulikoni tena nimekukuta hapa? Shida nini?
Hamna shida yoyote. Hata na hivyo huu mguu ulikuwa unakuja kwako. Ila kwa kuwa tumekutana hapa, naona ni bora tuongee hapa hapa.
Basi hilo halina shida. Kama ulikuwa unakuja nyumbani, sisi kwetu ni hapo chini tu. Dakika 5 sidhani kama zinaisha. Kwa hiyo tungeenda kuzungumzia nyumbani ingekuwa bora zaidi.
Yoya. Mimi nilikuja kukuomba samahani kwa kile kilichotokea. Kwa sababu sio kwamba nilipanga, mimi mwenyewe sikutegemea kama itakuwa vile.
Nisikilize switi. Kutoka hapa mpaka nyumbani hazizidi dakika 5 tu. Ungekubali tungeenda nyumbani, tungeazungumza, yangeisha, lakini hapa hatuwezi kuzungumza.
Kwani tusiongee hapa tumalize?
Nisikilize. Inaonesha kabisa fika ni namna gani unanichezea hisia zangu. Inaonesha fika ni kiasi gani unaonesha unipendi. Au unaona najipendekeza sana kwako?
Allah.
Sasa nisikilize. Kama hautaki kwenda nyumbani, kama hautaki tuchome magetoni, nikiutoa mguu wangu hapa, kuanzia siku hii ya leo, mimi na wewe mwisho wetu ndio huu.
Serious?
Niko serious. Nilichokiongea na kimaanisha.
Karibu sana.
Asante daktari. Daktari, mimi nimekuja hapa nina changamoto kwenye upande wa tendo la ndoa na mume wangu.
Pia kwenye tendo la ndoa mume wangu anaenda dakika 1 au dakika 1 na nusu. Nataka kujua, je, hili tatizo linasababishwa na nini na linatibika? Maana linaninyima raha kwenye ndoa yangu.
Kwanza nikupe pole dadangu. Pole sana. Lakini kitu ambacho mimi napenda nikwambie ni kwamba hiyo hali ambayo unaisema inategemea na mgonjwa mwenyewe huwa anajisikiaje wakati wa hilo tendo. Siwezi kutoa majibu ya moja kwa moja kwa sababu ingependeza ningehojiana na mgonjwa mwenyewe ili niweze kumhoji na pia ningeweza kumfanyia vipimo. Hapo ningekuwa na majibu sahihi ya kumpa. Itakuwa vyema sana kama ungemchukua mgonjwa ukaja naye hapa hospitali, alafu ningemfanyia vipimo na ningekuwa na majibu sahihi ya kukupa.
Basi sawa daktari, mimi nitaenda kuongea naye. Tukielewana tutakuja pamoja.
Sawa, karibuni sana.
Haya, asante.
Jesus, Jesus. Mumu not too much.
Hello.
Hello.
Kwa nini umepokea simu yangu?
Mchungaji yupo kwenye ibada.
Allah.
Kuna mtu anamfanyia maombi.
Huyu binti mshenzi eh?
Baby kakata. Au nimefanya makosa kupokea simu yako?
Ah, no, haujakosea. Haujakosea kabisa. Afu mjanja wewe. Mjanja kweli yani. Sawa, basi nipe tu juisi nije mwenyewe.
Nakunyesha.
Jamani. Asante.
Shem, kwema?
Kwema.
Shem, unaweza kuniambia Sopa leo anafanya ibada wapi?
Sopa? Hapana, sijui yuko wapi.
Allah.
Naomba niambie ukweli Shem. Sopa yuko wapi?
Shem, hapo unaponiona mimi nimetoka zangu mjini. Ndo kwanza nimerudi. Kwa hiyo sijui Sopa yuko wapi kwa muda huu.
Allah.
Okay. Ila ukimwona Sopa, mwambie namtafuta.
Jesus, Jesus. Mumu not too much.
Ewe.
Hii imeenda. Hii imeenda. Hii imeenda kabisa.
God have mercy upon us.
Hizi si nguo za mchungaji wangu hizi. Yaani mchungaji anaacha kuchunga kondoo wake. Mwisho wa siku anachungwa yeye yani.
Sema kimeumana.
Sasa kwa mfano mkewe hapa anapita, hizi nguo akiziona inakuwaje hivi? Yaani mchungaji kwake kuna ugomvi na bado anaongeza tena ugomvi. Ah! Yaani mchungaji ana tofauti na mimi yani. Anaziba mbele alafu nyuma kuko wazi. Hii dunia hii haina mkamilifu hii.
Mtumishi, mbona ingie bila hodi?
Hivi kama ungetukua tuna ingekuwaje kwa mfano?
Mchungaji, nyumbani kwako kumewaka moto. Kuna ugomvi mkubwa sana. Hakupikiki, hakukaliki. Vaa haraka nguo tuondoke.
Baby, mbona nguo zimeloa, imekuwaje?
Baby, naona nguo zinanuka jasho, ndio maana nikaamua nizifue. Si unajua wewe ni mtu mkubwa, huwezi ukavaa nguo ambazo zinanuka jasho.
Mchungaji, achana na huyo jini mahaba, aka fyonza fyonza. Hiyo shetani litakumeza. Twende kwa ndoa yako.
Mtumishi.
Mchungaji, nikikuangalia kwenye macho ya kawaida una siri nyingi sana. Na pia una siri nyingi sana za watu wengi. Sasa basi mchungaji, hichi ninachokwambia naomba kiwe siri ndani ya moyo wako. Najua hilo kwako litawezekana. Mimi bwana nilikuwa namuhisi mke wangu kwamba ana changamoto za kiafya kwenye masuala yetu yale ya tendo la ndoa. Lakini mwisho wa siku nikajaribu kuchepuka, nikaja kuonekana mimi ndo nina shida hiyo. Mchungaji, nahitaji unifanyie maombi na nahitaji ubaki na hii siri. Hakuna mtu yoyote anayejua zaidi ya mimi, wewe na mke wangu.
Ah, mtumishi. Sawa, nimekuelewa. Lakini kwa sasa mimi siko sawa. Nyumbani kwangu kumewaka moto kama ulivyoniambia. Tutaongea basi muda mwingine, sawa? Baadaye.
Sawa.
E Mungu wa Isaka na Yakobo, na kuomba e Bwana, nitakapoingia humu ndani mke wangu nisimkute au ameenda sehemu yoyote ile, ili mimi nisidhalilike. E Bwana, ulisema kwamba kitabu chako kiliandikwa ya kwamba utamlinda mchungaji wako, na mimi nakuomba e Bwana unilinde na uniongoze. Amen. Sasa hizi mke wangu.
Sema kimeumana.
Umerudi eh? Sasa utanieleza ile shanga umetoa wapi?
Lakini si kwanza nimekuja mke wangu, tutaongelea tu ndani, hamna shida.
Alafu mbona nguo zimeloa?
Ya, ni kweli zimeloa eh? Unajua wakati nafanya ibada namuombea mtu, bahati mbaya tumbo likawa limenishika la ghafla. Kwa hiyo nikajichafua pale. Ikabidi nikimbie msalani faster, nikajisafisha, alafu nikachukua hizo nguo nikazifua. Ndio baada hapo nirudi nyumbani moja kwa moja. Ila hamna ambaye amenistukia.
God have mercy upon us.
Kweli eh?
Eh.
Hata mimi naona. Okay, kabadilishe.
Asante mke wangu.
Shikamoo.
Marahaba.
Nimetuma na mzigo.
Kakupa nani?
Kuna mdada hivi mweupe mweupe.
Yako iko wapi?
Sasa ndio nilikwambia muda ule mke wangu nilipata accident. Kwa hiyo wakati nafua, ina nilifua sema nimesahau muda wa kuvaa haraka haraka.
Inawezekana vipi nguo ziloe, boksa isiloe? Kwa akili tu ya